Bwana Yesu asifiwe sana. Na kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa majira na saa kama hii aliyotupa tena nafasi ya kuja madhabahuni kwake. Mtu wa Mungu ulioko mahali hapa, ninamshukuru Mungu kwa ajili yako kwa kuwa umewahi hemani. Namrudishia Mungu sifa na utukufu kwa sababu sio kwa uweza wako bali ni kwa uweza wa Mwenyezi Mungu. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi Gideon pamoja na mke wake na familia yake. Ninawashukuru watendakazi wote wa Gidion Online TV. Ninawashukuru hata wahudumu wanaohudumu katika madhabahu ya Mlima Moria. Mungu mwema awabariki, awalinde, awatunze. Zaidi ya yote pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa mimi kibali cha kuja tena mbele yenu siku hii ya Jumanne ambapo ni tarehe 30 tunamaliza mwezi. Bwana Yesu asifiwe. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu tumeugawa mwaka. Simameni tuombe. Baba, tazama wanao tuko mbele zako, tunakushukuru, tunasema ni asante kwa neema hii ya ajabu uliotupa e Bwana. Asante Baba kwa kuwa umetupa neema hii tukaweza kufikia mwisho wa mwezi wa sita. Tunakushukuru kwa sababu Bwana tulianza wengi lakini tuliomaliza ni wachache. Tazama Baba, mimi na baba huyu, mimi na mama huyu tumeweza kufika madhabahuni kwako. Tumekuja kukushukuru kwa sababu ya siku njema ambayo Bwana umetupa kuiona. Tunakushukuru kwa ajili ya familia zetu, tunakushukuru kwa ajili ya majirani zetu na kila mmoja anayesikiliza chaneli hii ya Gidion Online TV. Tunakushukuru Baba kwa kuwa umewapa neema ya ajabu. Baba, tunasogea mbele zako, tunaomba rehema, tunaomba msamaha pale ambapo e Bwana tumeenenda kinyume na mapenzi yako. Tunaomba ukatusamehe Bwana, tusamehe uovu na makosa tuliyoyafanya. Yamkini tumeenenda kinyume na mapenzi yako e Mungu, tunaomba ukatusamehe lolote lile ambalo Bwana unaliona liko ndani yetu ambalo halikupendezi. Tunaomba ukaachilie damu ya mwanao iliyomwagika pale msalabani ikatuoshe na kututakasa. Baba, majira haya na saa hii natoa damu yako, ninatakasa anga la mahali hapa, natakasa kaskazini, mashariki, magharibi na kusini, ninatakasa hali ya hewa, ninatakasa ardhi kwa damu ya mwana kondoo. Ninakwenda kinyume na nguvu za yule mwovu shetani, ninamfunga mfalme wa giza, wafalme wote wa giza na wafunga kwa minyororo na kwa pingu za chuma, ninawasweta kuzimu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama majira haya na saa hii Bwana, tuko mbele zako e Mungu. Ninaomba Roho Mtakatifu akashuke mahali hapa akatufundisha, akatuongoze, ili kila mmoja akapate kulisikia neno lako, na neno hili e Bwana likawe taa na nuru katika maisha yake. Ninakushukuru kwa kuwa Bwana umesikia na unatupenda, ndio maana umetusikia. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunamalizia mwendelezo wa kipindi chetu tulichosema kwamba tutajifunza kuhusu ukombozi wa nafsi, mwili na roho. Bwana Yesu asifiwe. Vipindi vilivyopita ilikuwa tumejifunza kuhusu nafsi na roho. Leo tutajifunza kuhusu miili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi vitu vitatu nilisema ni vitu ambavyo huwa vinasaidiana, na hivi vitatu vinaweza vikasababisha kiungo kingine kikatenda dhambi. Kwa hiyo tuna nafasi ya kujifunza jinsi ya kukomboa. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza tujue mwili ni nini. Mwili ni chombo kinachobeba roho na nafsi. Ukifa mwili hauokolewi, bali mwili huwa unarudi mavumbini, kwa sababu ulitoka mavumbini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini roho ndio inayookolewa. Ukifa roho yako inaokolewa. Kama ulitenda mema utaenda mbinguni, kama ulitenda mabaya utaenda motoni. Bwana Yesu asifiwe. Na nafsi huwa inatakaswa, huwa nafsi inatakaswa. Kwa hiyo mtu wa Mungu, hivi vitu vitatu ni vitu vya kuiombea sana, ili siku ya siku tuwe watakatifu kama Mungu alivyo mtakatifu. Na Mungu alisema ya kwamba miili yetu tuitunze, tusichezee miili yetu. Tutaona jinsi ya kuenenda kuitunza miili yetu, kufanya kuenenda na jinsi Mungu anavyopenda. Bwana Yesu asifiwe. Kazi za mwili. Kazi ya kwanza ya mwili, mwili hupenda kutamani na kufanya dhambi. Mwili ndio unaotamani, ndio unaoshirikisha vile viungo vingine unatenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Fungua nami kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19 mpaka 21. Nami nasoma kwa msaada wa Bwana. Bali matendo ya mwili ni dhahiri, ndio haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husda, ulevi, ulafi, mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usipoutunza mwili wako hutashiriki ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ya kwamba hapa amesema ya kwamba uasherati. Uasherati ni dhambi inayofanywa na mwili. Baada ya kutamani, inaweza ikawa wewe ni mwanamke au mwanamme. Kama ni mwanamme umemtamani mwanamke, unavyomtamani mwanamke unaenda kufanya naye uasherati au uzinzi. Bwana Yesu asifiwe. Au wewe ni mwanamke umemtamani mwanamme, mwili wako ndo unatamani, umemtamani yule mwanamme, ukaenda ukafanya naye uzinzi, ukafanya naye zinaa, hiyo tayari umeunajisi mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Unaambiwa ufisadi. Pia mwili unasababisha unafanya ufisadi. Kila mtu anajua ufisadi ni nini. Ni matendo ambayo unafanya ufisadi, yani kudhulumu, au aidha unafanya ufisadi, labda uko katika ngazi za juu, unafanya ufisadi kuharibu zile mali ambazo umekabidhiwa. Bwana Yesu asifiwe. Huu mwili unafanya ugomvi, unasababisha unagombana na wenzako, unasababisha huelewani na mwenzako. Wewe ni mwanandoa, lakini ndani ya nyumba kunakuwa kuna ugomvi. Ni kwa sababu gani? Mwili unasababisha. Hizi ni kazi za mwili. Ulevi unasababishwa pia na mwili. Unatamani, unaona ulevi, unaona watu wamekaa vilabuni wanakunywa pombe na wewe unatamani, unaenda kunywa ile pombe. Tayari umeingiza kilevi ndani ya mwili wako, tayari umeunajisi mwili wako, tayari utakuwa umemkasirisha Roho Mtakatifu. Nimeshakwambia ya kwamba huu mwili unashirikiana na roho, unashirikiana na nafsi. Unapotenda tu dhambi kidogo, tayari Roho Mtakatifu anaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba hapa kuna mambo haya ya uzushi. Pia uzushi ni kitu kinachoshiriki, mwili unashiriki. Unazusha maneno ambayo sio. Unazusha maneno ambayo yanafarakanisha ndoa ya mtu, yanasababisha mtu anafukuzwa kazi, yanasababisha mtu anarudi nyuma. Mtu wa Mungu, huu mwili unatakiwa uutiishe. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie kazi ya mwili ya pili. Kazi ya pili ya mwili hushindana na roho. Mwili huwa unashindana na roho. Mwili wako ndio unashindana. Roho yamkini inataka kutenda mema, lakini mwili unataka kutenda uovu. Kwa hiyo inakuwa ni mashindano. Ndio sababu hata Yesu alisema akasema ya kwamba roho hii radhi, lakini mwili ni dhaifu. Mwili ni kiumbe kidhaifu sana. Ndio maana nimesema tujifunze kuhusu hivi vitu vitatu ili tuweze kumlingana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Fungua nami Galatia 5 mstari wa 17. Nami nasoma kwa msaada wa Bwana. Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho hushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Bwana Yesu asifiwe. Nimeshasema hapa, mwili unaweza ukamtamani mwanamke wa mtu, unaweza ukamtamani mume wa mtu, mkatenda dhambi. Sasa unaweza kukuta roho haitaki kutenda ile dhambi, lakini kutokana na kuna mashindano kati ya mwili na roho, kimoja kitashinda. Kitakachoshinda ndicho kitakachoingia dhambini. Kikubwa kinachoshinda ni mwili unashinda, kwa sababu mwili ndio umebeba roho. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu ya tatu, kazi ya mwili ni ukifuata kazi ya mwili utakufa kiroho. Hutakiwi ufuate kazi ya mwili. Utakapofuata kazi ya mwili unakufa kiroho.
Yamkini ulikuwa wewe ni mhubiri mzuri sana, unaanguka kiroho kwa sababu umeufuata mwili. Yamkini ulikuwa wewe ni mwimbaji, unakufa kiroho kwa sababu umefuata mwili. Yamkini wewe ni mtumishi wa Mungu mkubwa, unaanguka kwa sababu umeufuata mwili. Kikubwa kinachosababisha mwili ni ule kuunajisi mwili, yale matendo tuliyosoma pale, uasherati, uzinzi, ndio unaoangusha watumishi wa Mungu wengi. Mimi na wewe ni watumishi wa Mungu. Tusipoiacha hii dhambi, tutaanguka dhambini, utumishi wetu utakuwa ni bure. Hata watu ambao wanatutizama wataona kwamba ni mtumishi gani huyu? Mbona anafanya uzinzi? Mbona anafanya zinaa? Na wewe ni kwamba umeutoa mwili wako kuwa hekalu la Kristo. Sasa wewe unaenda tena kushiriki hayo matendo maovu kwa sababu ya tamaa ya mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kuzingatia, Mkristo anatakiwa aelewe sehemu hizi tatu ili kuishi maisha ya utimilifu, tusije tukawa watu wa mwilini tukatumia miili yetu vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa tuwe watu wa rohoni, tusikilize zaidi Roho anatuambia nini, tusiusikilize mwili sana. Ndio maana tumeambiwa jambo la kuzingatia ni Mkristo anatakiwa aelewe sehemu hizi tatu ili kuishi maisha ya utimilifu, tusije tukawa watu wa mwilini. Hebu tufungua nami Wakorinto wa kwanza 6 mstari wa 19. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19. Nami nasoma kwa msaada wa Bwana. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe huu mwili wangu na mwili wako sio wa kwako, ni mali ya Mungu. Kwa nini tunachezea miili yetu? Ni kwa nini tunamkasirisha Mungu? Ni kwa nini tunasababisha Mungu anatuacha? Kwa sababu ya tamaa ya mwili, tamaa ya huu mwili. Unatamani kufanya uovu, unatamani kwenda kuiba, unatamani kwenda kulewa pombe, umeshauharibu mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni tamaa, hili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mtu wa Mungu, tunaona ile dhambi ya Sodoma na Gomora ndio iliyopo sasa hivi. Maovu yaliyofanyika ndio yanafanyika sasa hivi. Tunaona watoto wadogo wanashirikishwa kwenye madanguro, wanaenda kuuza miili yao, na kuna anayesimamia hiyo kazi. Mtu wa Mungu, nataka nikuambie wewe uliyeijua Kristo, ukiona matendo hayo yakemee. Yamkini yule mtoto hajui analolifanya kwamba ni dhambi, kwa sababu hajafundishwa. Anaenda shule lakini haendi shule, anaenda anaingia kwenye danguro, anaharibu mwili wake, anafanya uzinzi. Awe ni mtoto wa kike au wa kiume. Sasa hivi watu wamekuwa na uovu, wanachukua hata watoto wa kiume wanaenda kuwalawiti. Mtu wa Mungu, dunia imeisha, dunia imeisha. Angalia mwili wako usije ukatenda dhambi. Angalia mwili wako usiwe danguro. Hilo ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mtu wa Mungu, wewe uliyeijua kweli, simama uutakase mwili wako. Simama uombe kuhusu mwili wako. Mwili wako umekuwa ni chombo, inatakiwa iwe ni chombo cha kumtumikia Mungu, lakini wewe umefanya ni chombo cha kwenda kufanya biashara, umefanya kwenda kujiuza au kwenda kununua. Mwanamume anaenda kununua wanawake, wanaenda nao, wanaenda kuzini, wanaenda wanafanya mambo ya ajabu, wanaacha kumtumikia Mungu, wanaenda kutumikia mizimu, wanaenda kufanya uovu ambao yamkini ameambiwa na mganga, mchukue huyu mwanamke, mchukue huyu mtoto, ukishamlawiti utakuwa tajiri. Mtu wa Mungu, huo ni uovu wa Sodoma na Gomora. Huo ni uovu wa Sodoma na Gomora. Tuangalie Sodoma na Gomora, iliungua moto kwa sababu ya huu uovu.
Sasa hivi ndiyo matendo yanayotendeka hata sasa. Wewe uliyeijua kweli, takasa mwili wako, ombea mwili wako, ombea nafsi yako, hakikisha unakaa ukiwa mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wale waasherati, wazinzi, wafiraji, wala walawiti hawatauishi ufalme wa Mungu. Nenda kafungue Wakorinto wa kwanza 6:9 kwa nafasi yako, usome pale. Bwana Yesu asifiwe. Haya yameandikwa pale, usiseme ni maneno yangu nimetoa kinywani, yako kwenye Biblia. Kwa hiyo unavyofanya uasherati, unavyofanya uzinzi, wanavyofanya ufiraji, wala wanaolawiti hawatauona ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu hutauona. Mtu wa Mungu, mimi na wewe hatujui tumekosea wapi, hatujui tumeuharibuje mwili. Na tumesoma hapa katika Wakorinto wa kwanza 6 mstari wa 19, tumesoma kwamba hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mimi na wewe tumeharibu miili yetu, tumechafua miili yetu kwa maneno, kwa dhambi, kwa uovu, kwa uzinzi, kwa ulevi, chochote kile ulicho na jinsi nacho huo mwili. Tuingie kwenye toba na rehema, tumwombe Mungu atusamehe. Huu ni ule uovu wa Sodoma na Gomora. Tusiposimama, mtu wa Mungu, tunaangamia. Tusione njaa inatokea, tusione vitu vimepanda bei, tusione mambo yamekuwa ya ajabu ajabu, kila kitu kinabadilika. Ni uovu tulioufanya. Mimi na wewe tujichunguze, tumekosa wapi? Tumeanguka wapi? Ili tutubu, tumwombe Mungu atusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako, tuombe rehema. Mtu wa Mungu, omba rehema hata kama wewe hujafanya hiyo dhambi. Hata kama wewe sio mlevi, hujafanya uzinzi, unaheshimu ndoa yako, lakini omba rehema kwa ajili ya wale waliokuzunguka. Tutakapoomba rehema, hata ukiomba rehema kwa ajili ya nchi yako, kwa ajili ya eneo unalokaa, unamkomboa yule ambaye alikuwa ameanguka dhambini. Mungu anakutafuta wewe usimame mahali palipobomoka. Leo naomba usimame mahali palipobomoka kwa ajili ya uzinzi, uasherati, ufiraji na ulawiti. Simama mbele za Mungu tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama wanao tuko mbele zako Bwana. Tumekuja mbele zako Mungu, tumelisikia neno lako. Tumesikia ya kwamba Mungu umesema ya kwamba miili yetu ni hekalu lako takatifu. Lakini Bwana, tazama mimi na baba huyu na mama huyu tumetenda dhambi, tumetenda makosa kwa kutumia miili yetu. Wako wengine tunaenda kujiuza Bwana. Wako wengine tunakaa barabarani Mungu, tumevaa mavazi ya aibu ili kutamanisha wanaume, au mwanamume anakaa Bwana ili kuangalia yule mwanamke alivyovaa, anatamani Bwana, anamchukua yule mwanamke, anaenda kuzini naye, anaenda Bwana kufanya kinyume na mapenzi yako. Baba, tunaomba rehema, tunaomba msamaha pale ambapo Mungu tumeanguka kwenye dhambi ya uzinzi, pale mahali ambapo Mungu tumeanguka kwenye dhambi ya uasherati, pale ambapo Mungu tumeanguka kwenye dhambi ya ulawiti, tunaomba rehema, tunaomba msamaha Bwana. Tazama Mungu, hata wanawake wengine wamekuwa na dhambi ya kusagana, tunaomba rehema, tunaomba msamaha Bwana. Tazama Mungu, ule uovu wa Sodoma na Gomora ndio uliokuwa sasa hivi Bwana, tunaomba ukatusamehe Mungu, tunaomba ukarehemu Bwana, samehe uovu na makosa yetu Baba. Tazama nimesimama mahali hapa Mungu, sijui ya kwamba watoto wangu hata wanapita wapi, sijui wale wajukuu zangu wanapita wapi. Yamkini Bwana wanafanya mambo ya maovu, yamkini Bwana wanafanya uzinzi, wanafanya uasherati. Nami nimesimama mahali hapa Mungu nikitubu, nikiomba rehema kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya uzao wangu Bwana. Ninaomba rehema kwa ajili ya baba huyu na mama huyu Mungu, hata kwa wale ambao wako njiani wananisikiliza Bwana, ninaomba rehema, ninaomba msamaha kwa ajili yao. Yamkini Bwana kuna jinsi walivyofanya uovu kwa namna moja au nyingine, au kwa macho yao walivyotamani Bwana, maana hata macho yakitamani Mungu, umeshatenda dhambi, umeshazini. Nasi Rehema, tunaomba rehema pale tulikotizama, pale tulikoangalia Bwana, tukatenda dhambi kwa ajili ya kuona. Tunaomba ukatusamehe Mungu, tunaomba ukaturehemu e Bwana, samehe uovu wetu, samehe makosa yetu Baba. Ninakuja mbele zako Mungu nikiomba rehema kwa ajili ya wanafunzi. Yamkini wanafunzi Bwana huko mabwenini walipo e Mungu, wanafanya ushenzi ambao Bwana ni dhambi mbele zako, hawatendi haki, hawatendi yanayokupendeza, wanaichafua miili yao Bwana kwa ajili ya uzinzi na uasherati. Tunaomba rehema, tunaomba msamaha Bwana kwa ajili ya mashule yote Mungu, kwa ajili ya wanafunzi wote Bwana ambao wako chuo, ambao wako media. Naomba rehema e Mungu mfalme wa amani, ninaomba kwa warehemu Bwana, rehemu yule wa kwanza hadi yule wa mwisho. Samehe Bwana, samehe Jehova. Ninatubu hata kwa ajili ya wanandoa hawa ambao Bwana waliungana wakasema kwamba wao ni kitu kimoja, lakini yuko mmoja anasaliti ndoa yake Bwana, anasaliti ndoa yake kwa ajili ya uzinzi, anasaliti ndoa yake kwa ajili ya uasherati. Baba ninatubu, ninaomba rehema. Baba ninatubu, ninaomba ukasamehe, maana Bwana ni tamaa ya mwili, ni mwili umesababisha baba huyu akaacha ndoa yake, ni mwili umesababisha Bwana alivyoona binti akamtamani, akaenenda naye, akaharibu ndoa yake, akavunja ndoa yake. Ninatubu Baba, ninaomba rehema. Yamkini mama huyu amevunja ndoa yake kwa tamaa ya kumuona mwenye fedha, akatamani zile mali, akaondoka na yule mwenye mali, akaacha ndoa yake. Ninaomba rehema, ninaomba msamaha Bwana, ninaomba ukarehemu Mungu, ninaomba ukasamehe Baba. Ninakuja mbele zako hata kwa ajili ya watumishi wako Bwana walioingia dhambini e Mungu kwa ajili ya uzinzi, walioingia dhambini e Mungu kwa ajili ya uasherati. Ninaomba ukawasamehe Bwana, ninaomba ukawarehemu Bwana. Tazama ni wapaka mafuta wako Mungu, yamkini Bwana wameingia kwenye tamaa ambayo Bwana imesababishwa na mimi mwanamke, yamkini Bwana imesababishwa na yule mwanamume, yule mtumishi wako akaingia dhambini, yule mtumishi wako akaenda kuzini. Ninaomba rehema Mungu, ninaomba msamaha, msamehe Bwana, mrehemu Bwana, achilia damu yako Yesu, achilia damu yako ikamtakase mtumishi huyu, achilia damu yako ikamkomboe tena mtumishi huyu Bwana. Tazama ni chombo chako kiteule e Mungu, lakini mimi nimesababisha Bwana, mimi ndio nimesababisha e Mungu, nikasababisha akaingia dhambi, nikasababisha akatenda dhambi. Ninatubu mimi Martha, ninaomba unisamehe, nisamehe mimi Baba, nisamehe mimi Jehova, kwa ajili ya uovu wa uzinzi, kwa ajili ya uovu wa usherati. Ninaomba ukanisamehe mimi. Nimesimama mahali hapa Bwana, maana ulisema unatafuta atakayesimama mahali palipobomoka. Nimekuja siku ya leo ya Jumanne, ninakuja mbele zako kusimama Bwana, nikiomba rehema kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania, nikiomba rehema kwa ajili ya viongozi wetu, nikiomba rehema kwa ajili ya uongozi wowote ule Bwana, hata katika madhehebu yetu ya dini Bwana, ninaomba rehema, ninaomba msamaha Mungu. Simama wewe mwenyewe Bwana, simama wewe mwenyewe kwa damu ya mwanakondoo, damu ya mwanakondoo ikakomboe, damu ya mwanakondoo ikasamehe, damu ya mwanakondoo ikaturehemu. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Asante Baba, maana damu yako inaenda kunena mema. Maana Bwana sisi ni wenye dhambi, lakini damu yako Bwana ipite ikatukomboe, ipite ikatusafishe, ipite ikatutakase, ikaondoe kila uovu, ikaondoe kila hila, ikatusogeze tena karibu na wewe, ikatupatanishe tena na wewe. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, tumeomba rehema, na Mungu wetu ni Mungu wa rehema, na rehema zake ni mpya kila siku. Kwa hiyo tumesamehewa, tusirudi tena dhambini. Tujue ya kwamba hii miili ndio inayotupa tamaa, na Mungu ametusamehe. Tuendelee kumwomba Roho Mtakatifu atuongoze na kutufundisha jinsi ya kuiacha dhambi. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Simama tumshukuru Mungu kwa kipindi. Simameni. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama wanao, tunakushukuru kwa ibada ambayo iko mbele yetu Mungu, tunakushukuru, tunasema ni asante. Tazama Baba, tumelisikia neno lako, tumesikia ya kwamba miili yetu ni hekalu lako takatifu. Ninakuomba e Bwana, mwezeshe baba huyu, mwezeshe mama huyu Bwana, akatumie mwili wake kwa ajili ya kazi yako, akatumie mwili wako kwa ajili ya kukutumikia wewe, asiende akatumikie wachawi waganga, au asiende akauchafue kwa uzinzi au uasherati. Bwana, simama na damu yako Bwana, ili tukapate utukufu wako na uweza wako na mamlaka yako. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, wote tuseme amen.